Mr. Speaker, mimi niseme ya kwamba Ruto amefanya vitu vizuri zaidi, ameboresha uchumi. Mr. Speaker, sasa hii chakula inapatikana na Ruto tokea apate uongozi, mvua inanyesha tu, hakuna siku mvua imekataa kunyesha, hakuna mifugo inakufa, chochote kiko sawa. Mr. Speaker, naomba ni protect na watu wa Meru. Asante sana kwa kunipa fursa hii ya kuongea. Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu Aisha Jumwa, na mimi niko ndani ya serikali bado sibanduki, na bado nasema Ruto tano tena. Mr. Speaker, mimi kuna vitu nashangaa na watu ambao wanachangia mahali hapa. Rais alipokuwa Embu, rais mstaafu alishangiliwa ndio. Embu kule ni mkoa wa kati. Rais huyu amekwako hajaonekana na wananchi muda mrefu. Kwa nini wakimuona wasishangilie? Kuna vitu lazima tufikirie. Gachagua alikuwa yuko na kesi, shida nyingi sana. Mungu akamwajalia, sasa yuko huru anatembea na amekubali, yuko na amani. Hata ndugu yako akitoka gerezani, kwa nini usifurahie? Hata wakati mwanampotevu alipotea, aliporudi nyumbani walifurahia bado. Mr. Speaker, kuna watu ambao fikra zao sijui zilifanywaje. Wao wakiangalia wanaona kana kwamba kushangilia ndo kura. Tulishangiliwa sana, lakini unaweza ukashangiliwa kwa sababu ya mabaya na ukashangiliwa kwa sababu ya mema. Yote ni kushangilia, alimradi watu wametoa ile hisia zao katika mioyo yao. Mr. Speaker, nisemeje? Nasema ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliposimama akaanza kuongea, kuna baadhi ya watu ambao mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kana kwamba ni vibaraka tu wa kawaida, watu ambao walijionyesha kana kwamba hao ni watu ambao wanaona kana kwamba Kenya Kwanza serikali yetu inaenda vibaya. Mimi nasema ya kwamba rais amekuwa mamlakani miaka 2, mambo mengi yametendeka, yale ambayo mnayaona ambayo hamtaki kuyataja na yale ambayo yanawauma ambayo hayajafikia. Mtu analia kwa sababu ya SHA, sawa, na tokeo anze kulia, Mungu amekuajalia hujakuwa mgonjwa, hata hujui uko hospitali kunaendelea vipi. Sasa wewe unalia tu na hujaenda ukashuhudia. Mtu analia kwa sababu anaongea habari za nyumba za bei nafuu, sawa, lakini hata wewe huna mpango wa kukodisha hata rumu na unalia. So Speaker, mimi niseme ya kwamba Ruto amefanya vitu vizuri zaidi, ameboresha uchumi. Mr. Speaker, sasa hii chakula inapatikana na Ruto tokea apate uongozi, mvua inanyesha tu, hakuna siku mvua imekataa kunyesha, hakuna mifugo inakufa, chochote kiko sawa. Mr. Speaker, naomba ni protect na watu wa Meru. Najua tuliwapa deputy na hawana shukrani. Sisi Wagiriama Aisha Jumwa alitimuliwa, bado tuko kwa serikali. Mr. Speaker, mimi nasema wakati umefika kwa watu kuangalia yale mambo muhimu ambayo yanakuhusu, uyaangalie kama yameweza kufanyika kwa wema, ushabikie na ushukuru. Kwanza shukuru serikali ya Kenya Kwanza, unga ni 100, wewe shukuru toka kwa 260. Pili, shukuru serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu kufikia saa hii, sante najua namalizia, kwa sababu kufikia saa hii tunaona mambo ya chakula pia mambo ya kama si watu wa bodaboda tumepewa bodaboda za stima, tunashukuru. Mlipewa Hustler Fund, hamjaregesha, hamjafungwa, shukuruni. Sasa Spika, mimi namalizia nikisema kwamba nashukuru Mungu kwa wale ambao kulikuwa na vitu viwili vitatu, lakini tuko vizuri. Aisha Jumwa nimesikia Mr. Speaker anapata nafasi yake kule na tutaendelea vizuri. Wale wengine ambao mmepewa nafasi na hamzitaki, tutakutana 2027, tumejipanga. Ile ya kwanza ndo ngumu, lakini hii ya pili ni kuchukua tu.
Asante sana Mr. Speaker, pamoja na bunge wenzangu. Majina naitwa Joakim. Ndugu zangu, ni kulingana na mtazamo wa Jumamosi ile ilionyesha stability ya mahali tumefikia kwa siasa, kwa sababu mbeleni tulikuwa instability. Mara Raila anasema maandamano na sufuria, kifika baadaye unasikia Gachagua anasema usiguze mlima.
Lakini nilifurahia juzi viongozi walikuwa pamoja, ile inaonyesha ukakamavu mahali tumefika. Isipokuwa ile huwezi ukajaji nayo mambo ya 2027. Kiti ya Kenya, kiti ya kwanza wa Kenya muangalie nani yuko mbele yetu, rais mpendwa Mr. Ruto. Ndugu zanguni, Ruto mkiangalia kisiasa msiangalie kama wengine. Muangalie historia ya Ruto kwanza 97 vile aling'oa Reuben Chesire. Na Moi alisema huyu kijana atakuwa hatari zaidi mwaka zijazo. Hata hii unaona muungano wengine wanafanya, ndugu zanguni, tusidanganyane. Kitu ya kwanza, Uhuru aliongea vizuri na alisema hii mambo tuongea mambo ya msingi za kikabila. Uliona hata wakati wanatoka wakasema huyu ni kiongozi wa mlima, kumaanisha Gachagua bado wanamwandalia tu kama kiongozi wa mlima. Inamaanisha Gachagua hata yani kutengeza hata group hapa Changamwe peke yake ni shida, tusidanganyane. Kwa hivyo mtu ana mpango yani kutoa Ruto labda 2034, mimi nafikiria yani vile mtazamo wangu. Asante. Nimejua wengine sasa wataanza kupata ugonjwa wa ulcer na mimi si daktari. Kulingana na 2034, ndugu zangu, siasa kuna pillars ile inafanya mtu awe rais. Haya, ngojeni, pillar number 1 mpaka uwe maarufu. Pillar number 2 uwe na pesa. Pillar number 3 chama yako uwe imepenetrate Kenya nzima. Pillar number 4 uwe ni mtu huwa akiingia, yani huwa sio huwa mtu wa kubabaika na pesa. Pillar number 5 uwe umeshika mataifa za nchi za nje. Ile hata unaona Venezuela wanaweza kuprintia karatasi na waingize Uganda na waingize hapa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nilikuwa naomba unipatie protection wakati naendelea na mada yangu. Nimejua naongeza Sasa hizo pillars katika wale wanataka kusimama, jaribu kukagua moja moja zile anazo. Ruto, Mheshimiwa Ruto ako na hizo zote. Kwa hivyo hao wengine unasema sawa wanataka kusimama, lakini hizo pillar nimekuhesabia hizo tano wanazo. Kwa hivyo kama wanazo, ndugu zangu, waweke 2034 ndio labda watatua Ruto. Asanteni sana.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, nashukuru sana kwa kunipa nafasi Mr. Speaker. Na hiyo mada ambayo endelea sasa hivi Mr. Speaker ni kwamba kushangiliwa mbinguni na malaika na kushangiliwa Embu, heri kupi Mr. Speaker? Heri mbinguni Mr. Speaker. Na ngoja nikwambie Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kushangiliwa kwa Uhuru na Gachagua huko hakutusababisha sisi wana UDA Mr. Speaker. Kwa sababu sisi ni watu ambao tumekomaa na ni watu ambao tunajua siasa. Kwa hivyo sehemu zile za Embu, Uhuru na Gachagua hawa ni upande wao Mr. Speaker. Kwa hivyo ukisema kwamba Ruto hana wao wanatatiza elezea kwamba
Hapana, wewe enda kama